Mzima mdogo huyu ana advantage, akitaka kusoma kuigiza kama mtoto anaigiza, akitaka kuigiza kama mtu mzima anaigiza, lakini kiukweli akitaka kukuliza utalia. Uongo? Uigizaji wake sio tu ni kipaji, lakini nafikiri amejifunza vitu vingi sana. Ni manager kwenye kampuni ya entertainment ya Lamata inaitwa Lamata Village Entertainment, official manager huyu. Na leo hii akiwa mmoja wa watu ambao tulikuwa tukishuhudia pale Jua Kali, tutakuwa tukimuona hapa akizungumza nasi, mwigizaji huyu Bwana Swefula Zakaria almaarufu kama Dora. Dora, tafadhali karibu sana hapa, pigeni makofi.
Kwanza niseme tu itifaki imezingatiwa. Mambo vipi? Nafurahi kuwaona, nafurahi kuwa hapa. Napenda kushare na nyie chochote nilichonacho leo, na nataka tu niwaambie kwamba nyinyi ni taifa la kesho. Mimi nataka tu niwakumbushe kitu kimoja. Pamoja na huyu Dora mnayemuona, kuna zile haso ambazo zilitokea kwake bila yeye, kabla yeye hajawa Dora. Mimi sitaongea sana, ila nitaenda kwenye point moja kwa moja. Najua vitu vingi vishaongeleka tayari na imani mpaka hapo mlipo mko vizuri. Sisi tunajazia jazia kwa juu. Mimi Dora sikuwahi kufikiria kama ningekuwa Dora ya leo. Sikuwahi kufikiria kama hata ningekuwa mwigizaji hata siku moja. Lakini nilikuwa na ndoto. Na hiyo ndoto nilipambania kweli kweli. Sio rahisi. Kwa sababu watu wengi wanapenda kuigiza, najua watu wengi wanapenda kuigiza lakini hawapati nafasi. Na nikwambie tu kwamba kuigiza sio kitu rahisi. Unaingia, unafika kwenye kamera, unaigiza, unatoka, unalipwa. Ili uwe Dora kuna kazi ya ziada lazima ufanye. Kwa mimi nilikuwa natamani kuwa mwigizaji muda mrefu. Mimi nikasomea uandishi wa habari pale DSJ. Target yangu haikuwa kuwa mwandishi wa habari, ilikuwa kuwa mwigizaji. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu. Lakini ukimwangalia Dora, huwezi kujua Dora alipitia mangapi huko nyuma mpaka akamjenga akawa hapa. Ngoja niwaambie kitu. Mimi nilishanyanyaswa kuliko unavyowaza wewe. Mimi niliitwa majina yote ambayo unafikiria wewe na ambayo umefikiria. Mimi nilinyanyapaliwa mpaka kula na watoto hivi siwezi. Hayo yote yamenifanya mimi kuwa Dora kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kuwa Dora. Si mnanielewa? Kwa hiyo nyinyi msikate tamaa. Alafu kitu kingine, kila kitu kinawezekana. Hii kauli mnaionaga tu kama mnaambiwa kila kitu kinawezekana, lakini ukivaa hii kauli vizuri utaelewa nini maana ya kila kitu kinawezekana. Yaani hakuna kitu ambacho mimi Dora naweza nikafanya. Na huu udogo wangu unauona, nasimama wewe nakuongelesha na unasikia. Basi kila kitu ambacho unakigusa wewe kinawezekana, kwa sababu una miguu, una mikono. Lakini hata kama una miguu, una mikono, kuna kazi unaweza ukafanya wewe ukapiga vizuri kuliko hata mtu mwenye mikono na miguu. Kwa hiyo chukulia huu mwili wa Dora huu kama changamoto ama chachu kwenye maisha yako, kwa sababu hakuna kitu unaweza kufanya ama ukafanya wewe na mlemavu akashindwa kufanya. Mimi sio mlemavu, lakini nabeba jina la ulemavu kwa sababu nataka kuwaelimisha na wengine. Kuna mtu anaweza kama mlemavu na akafanya vitu vyake, akalisha watoto wake, akafanya kila kitu kwa ajili ya familia yake, kwa sababu kila kitu kinawezekana. Mtangulize Mungu. Hii kauli ni ndogo lakini ni kubwa sana pia. Mtangulize Mungu kwenye kila kitu unachofanya, kwa sababu hii dunia hii sio yetu. Ukimlilia Mungu wako, lakini pia Mungu anasema pia niombe, lakini pia fanya kazi, juhudi zako mimi nitaziona. Kwa hiyo piga kazi, pambana, usichoke. Wengine wako ni wadogo sana bado, kwa hiyo unaweza.
Fanya kutimiza ndoto zenu. Nimesemaje hapo? Mmelala eh? Nasemaje? Timiza ndoto yako ambayo unaiota kila siku. Sio rahisi, lakini unaweza. Sio mpaka upigiwe filimbi, my friend. Unaweza ukapiga kazi ukafikisha malengo. Mimi Lamata ananiambia kitu kimoja ambacho kinanijenga mpaka leo. Anaambia hivi, kuna leo, kuna kesho na kuna kesho kutwa. Unaweza ukawa unaishi vizuri leo, vipi kuhusu kesho? Vipi kuhusu kesho kutwa? Kwa hiyo unaweza ukaota ndoto yako leo, alafu kesho ukataka kuitimiza na ukaitimiza, alafu kesho kutwa ukala kuku. Kwa nini?
Kumshukuru mwanangu Meshack kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya, lakini nawashukuru viongozi wa serikali wakiwepo madiwani wa viti maalumu na meza kuu yote itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu, tumepewa nafasi ya kuja kushiriki hapa sisi sote. Tumesikia mambo mengi ambayo yamezungumzwa na wanenaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwenye ushuhuda. Lakini leo tuna tukio kubwa sana la kutoa au la kuamsha ndoto ya binti mmoja. Kazi hii imeanza kutengenezwa, kuasisiwa, kujengwa na mwanangu Meshack Mafyeko, tumpigie makofi tafadhali. Meshack amekuwa kijana ambaye analeleka, anafundishika, anaongozeka. Miaka kadhaa iliyopita nilianzisha taasisi ya kulea watu katika kuinua kiuchumi. Moja ya watu ambao walikuwepo kwenye ulezi wangu ni Meshack. Lakini moja ya slogan yangu kubwa ni kuhakikisha kwamba wale ambao ninaowalea na wenyewe wanaenda kulea wengine. Leo mimi kwangu ni furaha kubwa sana kuona mtoto niliyemzaa na yeye anazaa watoto wengine. Naomba tumpigie makofi tafadhali. Hakuna kazi kubwa sana hapa duniani ambayo Mungu anaiheshimu kama kazi ya kuwa kiwanda cha kutengeneza watu, kwa sababu Mungu hawezi kushuka tena, lakini anatutumia watu wachache wenye ndoto za kutengeneza watu wengine, kuwatoa kusikojulikana na wakaenda mahali ambako wanajulikana. Nikushukuru na kukupongeza sana Meshack kwa kazi kubwa hii ambayo unaifanya ya kuendelea kutengeneza mabinti. Lakini kazi hii ni deni kwenu nyie mabinti. Ni swala la kurithishana kijiti. Ukiweza leo kupata nafasi ya wewe kushikwa mkono ukainuka, ujue una deni la kwenda kuinua mtu mwingine. Kwa takwimu za sensa, Tanzania tuko zaidi ya watu milioni 60. Lakini kama sio nusu, basi itakuwa inakaribia nusu ni vijana. Kwa maana ya kwamba tuna vijana almost milioni 30 wako huko. Hii ni kazi kubwa sana ya kila kijana kuhakikisha kama unacho cha kumuinua mtu muinue, kwa sababu unapomuinua mtu mmoja umeinua maisha yake na familia yake. Lakini si familia tu peke yake, jamii inayokuzunguka.
Basi naomba nimlete Rehema Ali. Baada ya hapo atafuata Ashley DJ.
Salimia, alafu tutaendelea. Basi tuwashangilie kwa kuwatia moyo. Tuwashangilie kwa kuwatia moyo. Yes.
Zile zama zimepita, mambo yamebadilika, mitindo toa Afrika, kikubwa kuchakarika, ubunifu wa mavazi, kilimo, ufugaji, uchoraji, uchongaji, hizo zote kazi.
Yes. Tunarudi.
Usilale, usilale, wewe inuka upambane, wewe upo kwenye tehama.
Asante DJ. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habari za muda huu tena. Hao mliowaona ni wanafunzi wetu waliopita kwenye kampeni ya Nipe Ujuzi Nijiajiri. Wakati wanakuja walikuja wengi sana. Sasa bahati nzuri huwa tunafanya uchaguzi kulingana na aina ya watu ambao tunawataka. Hawa tuliona wanahitaji kuguswa tofauti na kawaida. Hawa mabinti mnaowaona hawakuwa hivyo. Hawa mnaowaona nasema hawakuwa hivyo.